Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kupitia yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye kurasa za magazeti. Lakini kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa wewe ambaye bado, nafasi bado unayo, unachotakiwa kufanya tu ingia YouTube, andika neno Kismaty TV na hapo utakutana na neno subscribe. Ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, na ukishagusa alama hiyo moja kwa moja utakuwa umekuwa mwanafamilia. Ungana nami Steven Lameck mtaalamu kwa ajili ya kuyajua yale yote ambayo yameweza kujiri kwenye magazeti. Siku ya leo tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Kuna taarifa ambazo ziko hapa, moja kwa moja tuanze kuzipitia. E bwana, Yanga yaanza kibabe, Kisinda mkoko imeisha. Lakini habari nyingine inasema Bwalya vs Rasta ni vita Oktoba. Kumenoga Simba raha, Morrison Bwalya, hiyo Simba mpya ni hatari. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari inasema tatizo ni Sancho Schools sasa funguka kinachoiua Man United. Kama Sancho angekuwepo wangeshinda kwa mabao mengi, inabidi watumie pesa kusajili vifaa. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini sasa tuangazie gazeti la Habari Leo. JPM ajivunia mambo 9 uongozi SADC, CCM kutangaza wagombea Alhamisi, utalii waing'arisha Tanzania EAC. Lakini habari nyingine nasema Tanzania ya kwanza Afrika umeme nchi yote. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo kuna habari za kimichezo. Yanga Simba Oktoba 18, kocha Barcelona atua Yanga Sports Club, kipigo cha Sevilla champa akili Sosha. Hizo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema Dr. Abasi awashusha Mbasha na Mchomvu. Hilo ni habari ambazo tunazipata kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hilo. Lakini sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kiama cha vikoba, taasisi hewa za ukopeshaji fedha chaja rasmi, wagombea ubunge wa CCM mguu sawa, watia nia wote watakiwa kubaki majimboni, neki yanoa panga watakaopitishwa kujulikana Alhamisi. Habari hizo unazipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Ajali ya basi loli yaua watu wanne, JPM wakabidhi kijiti SADC, ataja mafanikio manane. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma kuna habari za kimichezo pia. Yanga yaanza na Tonombe pamoja na Kisinda. Simba Yanga nani zaidi sasa Oktoba 18. Majibu kwa Mkapa, Matola asema wamekamilika, wanajangwani wakisema subirini. Tunaachana na gazeti hilo na sasa tuangazie gazeti la Majira. Tanzania yajivunia uwenyekiti SADC, serikali yaagiza kukamatwa watumishi walioiba ng'ombe. Waziri Mkuu, Tanzania ni ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, Yanga yatangaza kishindo kingine ya usajili wa mapro, Ibenge kutua baada ya kutua ubingwa Afrika. Lakini habari nyingine inasema dabi ya kwanza Simba Yanga kupigwa Oktoba 18. Tunaachana na gazeti hilo na sasa ni gazeti la Uhuru. Magufuli aacha historia SADC, 40 miaka iliyotimiza SADC tangu ilipoanzishwa mwaka 1980 huko Zambia. Dr. Shein ataja siri ya mafanikio ya kiuchumi Zanzibar. Uhamiaji yajipanga kutatua pingamizi za uraia kwa wagombea. CCM yazindua kituo cha taarifa za uchaguzi. Kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, Yanga yajimwambafai kulipa kisasi kwa Simba. Mabao iliyofunga Simba dhidi ya mahasimu wao Yanga Sport Club msimu uliopita ni magoli 4-1. Lakini habari nyingine nasema Maguire asikitika kutolewa Europa, kocha Van der Broek Vin aanza kutoa dozi Simba. Hizo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini sasa ni gazeti la Jamvi la Habari. Magufuli ashusha nondo za mafanikio, safari ya kwanza ya New Victoria hapa kazi tu yaibua shangwe Bukoba. Tanzania ya kwanza Afrika kusambaza umeme hadi vijijini. Hayo ni maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza kutimua vumbi Septemba 6, Simba na Yanga kuumana Oktoba 18.
Mgogoro wa kiuongozi wanukia Coastal Union, Dr. Mwakyembe asikitishwa na Morrison, Simba na Yanga. Lakini sasa ni gazeti la Mwananchi, Kimbembe ubunge CCM, JPM wakabidhi wenyekiti SADC akijivunia mafanikio. Kwenye upande wa siasa, Chadema yalalamika NEC kuwapa fomu wagombea bandia. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, siku 60 za Morrison kuigeukia Yanga Sports Club. Hizo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini sasa ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, majina wagombea ubunge kutua kamati kuu leo. Dr. Bashiru waeleza secretariat ilivyochambua faili kwa kila mgombea. Uteuzi CCM kutangazwa kesho kutwa. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hilo la Mtanzania. Costa yaua wanne ikigonga lori, JPM waeleza mafanikio 6 wenyekiti SADC. Tukahitimishe kipindi chetu kwa kuangazia gazeti la Jiji. JPM avunja ukimya mafanikio ya SADC. Tanzania kinara usambazaji umeme. Hayo ni maneno ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwenye upande wa nyuma wa gazeti hili, Yanga mtegoni mechi 5 za kwanza, Dr. Mwakyembe aguswa na sakata la Morrison. Kwa sasa niseme sina la ziada. Kumbuka ulikuwa nami Steven Lameck mtaalamu, lakini cha kukusii tu ni kupata nakala yako ili uweze kupata habari hizi kiundani zaidi. Lakini pia kwa wewe ambaye huja subscribe, fanya hivyo. Unachotakiwa kufanya tu, ingia YouTube, andika neno Kismaty TV, itakuja neno subscribe. Ukigusa hapo itakuja alama ya kengele, na ukigusa hapo tayari utakuwa umekuwa mwanafamilia wa Kismaty TV. Kwa sasa niseme sina la ziada mpaka wakati mwingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.